Habari mpendwa mtazamaji wa chaneli yangu ya Director Designs, karibu tena kwenye chaneli hii. Na wewe kama ni mpya na kuomba basi ubonyeze button ya subscribe hapo chini, bonyeza na bell icon ili tuwe pamoja. Okay, kwenye video yetu ya leo nitaenda kukuonyesha ni jinsi gani unaweza kufanya retouch ndani ya Adobe Photoshop. Lakini retouch ya leo itakuwa ni tofauti na video ambayo nishawahi kufanya nyuma, kwa maana nilitumia plug ya Retouching Academy. So leo nitaenda kutumia just tools zilizomo humu ndani ya Adobe. Tena na hii ninayotumia ni Adobe Photoshop ambayo ni ya zamani sana, kwa hiyo I support hata na Retouching Academy. So tena kwa kufungua, utaanza kwanza kufungua picha yangu. Then hii picha sijapiga mimi, amepiga photographer mmoja anaitwa Johnson Graphics. So kama ukiwa umekuwa interested na kazi zake, yes, unaweza kumcheki Instagram, anatumia Johnson Graphics. Anafanya kazi nzuri sana tu sana sana. So nilikuwa nimemwomba hii picha nifanyie mafunzo. Binafsi nitaicrop kama hivyo sababu sitaki iwe kubwa. Then baada ya hapo tukizoom tunaangalia modo yetu. Kitu cha kwanza kabisa ni kuremove hizi chunusi chunusi au wazungu wanasema pimples. So kwa kuwa sisi tunamuona na hizo mambo, so tunachotakiwa kufanya ni kuziremove kwanza. So kwanza nita control J kuduplicate hiyo layer. Baada ya hapo nitakuja kwenye hii tool ambayo inaitwa Spot Healing, au unaweza kubonyeza U kwenye keyboard ikaja. I mean yes, J I mean, sio U, sorry, ikaja. So baada ya kuchukua kama hivyo, hakikisha vitu viko sawa kama huku juu vilivyo, usije ukaweka hii sample layers, okay. Then chagua brush unayoitaka, lakini na recommend sana utumie brush ambazo zitakuwa zimejiset direct humo humo. So nitaanza kwa kuremove hizi mambo kwanza, na kwenye hii video nitaonyesha tu ni jinsi gani unaweza ukaretouch picha kwa kutumia njia naweza nikasema ni mpya kwa sababu ni wengi hawajaijua, lakini ni njia ambayo mimi mwenyewe sijui nimejuaje, lakini ni nzuri, nakwambia itakupa matokeo mazuri kwa wale ambao hawana plugins kama Retouching Academy, basi itawasaidia sana sana sana. So acha twende faster kidogo, tuta skip hii channel mpaka nimalize ku remove hizo pimples. Okay, so baada ya kuremove nadhani unaweza kuona hii ndio before, hii after, before, before, after. So baada ya hapo nitaenda nitaiduplicate tena hii layer mara mbili. Baada ya kufanya hivyo nitazima hii ya juu, then nitaenda kwenye layer ya chini ambayo ni hii hapa. Then baada ya kuja hii nitakuja filter, then nitakuja blur, nitakuja Gaussian blur. Kwenye Gaussian blur hapa binafsi nitaseti ambayo naona kidogo ina matokeo mazuri kwangu, ya kuanzia 8 mpaka 9 sawa pia. Okay, ngoja niweke 8 then okay. Baada ya hapo nitakuja kwenye layer hii hapa ya juu, nitaifungua, then nitakuja image, nitakuja apply image. Then baada ya kufanya hivyo hapa nita change, nitakwenda kwenye, nitaweka kwenye hii layer ambayo nimeapply Gaussian blur ambayo ni hapa ya chini. So nitaiselect kama hivyo. Maana baada ya hapo nitakuja hapa, no RGB nitaiacha, then nitakuja hapa nitaset to subtract. Then hii scale nitaweka 2, offset nitaweka 128 na opacity nitaweka 100. Hamna kitu kingine cha kuongeza, so utapiga okay. Baada ya hapo nitaenda kwenye no hapa kwenye blending yake nitachange kutoka kwenye normal, then nitaiweka kwenye linear light. Baada ya kuset kwenye linear light, direct itakuwa kama hii. Maanake hii ya juu hii tutaitumia kama high frequency, yani HF au high frequency ambayo yenyewe ina contain details za picha. Then hii ni low frequency. Hii yenyewe ndo tutafanyia retouching. So baada ya kusema hivyo, hii itakuwa ndo kama details yetu, kumbuka hicho kitu, na hii itakuwa kama low frequency ambayo ndo tutafanyia retouching. So baada ya hapo, cha kufanya utakuja kwenye brush, utaselect mixer brush. Baada ya kuselect, hakikisha wet mi waga binafsi naweka 2, settings zingine naziacha kama zilivyo, lakini kwenye hapa hakikisha ni clean brush, then hakikisha umeselect yaka, na kama zinakuwa zimejiselect zote basi utaideselect hii hapa, then utaselect hiyo. Okay. Baada ya hapo make sure brush yako iko soft kama hivi. Baada ya hapo then utaanza sasa ku retouch. Utaanzia hapa binafsi. Okay. So utaanza ku retouch kama hivi. Okay. So tufanye hivi. Hakikisha haugusi nywele na kwenye macho au sehemu ambayo unaona imefanyiwa makeup, so utahakikisha unafuata kama makeup artist alivyokuwa anafanya, yani usije ukachanganya sababu itaharibu picha. Hakikisha sehemu ambapo kuna ulazima wa kupunguza blush basi unapunguza ili usije ukafanya kitu ambacho sio perfect. Okay, so tutaenda hivi hivi hapo, yep. Then utasugua humu, make sure una retouch, yani kwenye kuretouch kwako hakikisha upo kwenye low frequency, yani layer yenye low frequency, kwa sababu bila hivyo utakuwa unafanya vituko. Okay. Naona alifocus focus kidogo kwenye pua humu, sio mbaya. Tutorial tu kuonyesha jinsi gani ya kuretouch. So na nadhani unaona kuna sehemu ambazo zinanisumbua kama humu. Hakikisha wewe unapokuwa unafanya kuremove zile pimples, basi unatoa na hayo maeneo, kwa sababu itakusumbua kwenye kuretouch, itaonekana hujafanya retouch.
Okay. Okay. Then tutakuja na humu. Humu ndo kabisa sikutoa. Okay, so mbaya kwa kuwa ni tutorial tu, so mbaya, lakini hakikisha wewe unakuwa umetoa. Hayo ndo kitu cha kuzingatia kabisa. Yaani cha kwanza kwamba unahakikisha picha yako ni safi kabisa, kwamba haina mabaka wala haina kila kitu. Okay. Okay, na humu basi kidogo tu, chua chua, bla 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 bla. Okay. Okay. So nitakuja kwenye hii high frequency. Sasa hapa wage na depend, unaweza ukawa labda umeretouch ukaona picha yako details zake hazijawa perfect kama unavyotaka wewe. Umeona? Sasa cha kufanya, ngoja kwanza niziadi hizi layer ambazo zina contain before na after, control G kuweka kwenye group, then utaona ni before, hii ni after, before, after, before, after. So labda unaweza ukaona details hazijakaa poa. So kitu cha kufanya, utakuja kwenye high frequency utaiduplicate tena, lakini sasa inatakiwa hii uishushe chini sana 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 sana, kama around 10 na hapa. Unaona? Then ukisha kuja kwenye around 10, sasa kuna zile sehemu ambazo unajua kabisa hizi hazitakiwi kuwa na details nyingi. Nadhani unaona nikiongeza inakuwa perfect kama hivi, kwamba inaonekana iko detailed. Unaona? So sio kwamba ni best way sana, hapana, lakini nakushauri ili isionekane chafu, weka around 10 inatosha. Okay, so baada ya kufanya hivyo sasa, tutaangalia hiyo ni after, hii ni before, after, before, after, before. So sasa tunaona kabisa kwamba vitu vimechange, ni tofauti na tulivyokuwa nayo mwanzo na mwisho. So hiyo ni njia rahisi sana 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 ya kufanya retouch kwa kutumia Adobe yoyote ile duniani, yoyote ile, kasoro naamini kuanzia CS6 inaweza ikafanya, lakini sija experience hicho kitu. Lakini hii ni Adobe Photoshop CC 2015, manake kama imeweza basi naamini kwamba na CS6 itafanya. Okay, haina haja ya kutegemea tena plugins sijui nini, ni utayarishaji wako tu wa picha, upigaji wako kama mshikaji alivyofanya hapo. Hakikisha una focus, mtu anakuwa kwenye frame, mtu picha yako unaiweka inakuwa detailed kwenye kupiga kwako. So kitu kama ukikifanya vizuri kwenye kupiga, basi hata kwenye kulitouch pia kitatoka kitu kizuri. So hiyo ilikuwa ni video yangu ya leo. Asante kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha basi una subscribe hapo chini, unabonyeza bell icon, like, share, comment. Tutaonana video inayofuata. Ciao.